Klabu ya Simba imepokea kifo cha mpendwa wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa masikitiko na mshtuko mkubwa sana, kwa maana kwamba kama inavyoeleweka, yeye mwenyewe alikuwa ni mpenzi na mshabiki mzuri wa michezo, hususan klabu ya Simba. Kwa nafasi yake mara zote amekuwa mbele kuhakikisha kwamba vilabu vyetu na timu zetu za taifa zinafanya vizuri. Amekuwa akitoa ushauri, maelekezo na mipango mizuri kuhakikisha kwamba michezo na sekta ya michezo inafanya vizuri, hususan soka. Kama tunavyokumbuka, sio mara moja, mara mbili au mara tatu, mara kadhaa amekuwa akitoa maelekezo kusema kwamba anapenda kuona timu zetu, wawakilishi wetu katika mashindano ya kimataifa wanafanya vizuri. Hivyo niseme tu kwamba leo ni siku ambayo tumepokea taarifa ya msiba wa mwanamichezo aliyeipenda kwa dhati michezo na aliyekuwa mkweli katika michezo. Mara nyingi tunaweza tukatoa sifa nyingi, tukatoa maelezo mengi baada ya kifo, lakini niseme tu kwamba hili ni jambo ambalo Mungu mwenyewe ameliandikia, na naomba wanasimba wote, wapenzi wote wa michezo tulipokee, na kubwa tuyaenzi maneno yake, maelezo yake na maelekezo yake, hususan kwa Simba tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri kama yeye mwenyewe alivyotamani kwamba Simba ifanye vizuri katika michezo ya kimataifa. Na sisi tunasema kwamba uongozi, wanachama na wapenzi wa Simba tuyaenzi maneno yake kwa vitendo, kwa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kipindi hiki ni kigumu, ninawataka na ninawaelekeza wanachama wote wa Simba, wapenzi wote wa Simba wahakikishe kwamba wanashiriki katika kipindi hiki cha majonzi, kuifariji chama chake, kufariji familia yake na jamii yote ya Watanzania. Tufarijiane kuhakikisha kwamba tunamaliza kipindi hiki cha majonzi katika hali nzuri ya amani, upendo na mshikamano. Na mwishoni, ninawataka wanachama na wapenzi wa Simba kote nchini tushushe bendera zetu nusu mlingoti ili kuweza kuendeleza maombolezo kama maelekezo yalivyotolewa na serikali, na sisi tunaungana kwa siku 21 bendera ipepee nusu mlingoti, na maelekezo ya ziada yatatolewa. Zaidi tunaomba sote tushirikiane kumwombea na tumuombe Mwenyezi Mungu ampokee miongoni mwa watu wema, na tunaombea familia kwa sasa katika kipindi hiki kigumu, basi Mungu awajalie ujasiri na awape subira, na hakika Mungu ampokee katika miongoni mwa wema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.